Miongoni mwa yale aliyotusomesha aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni namna gani tukifika makaburini tuamiliane na wale waliokuwamo makaburini. Miongoni mwa njia za kuamiliana nao ni kuwatolea salamu, na pia akatufundisha namna ya kuwasalimia waliokuwamo makaburini. Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin. Baada ya kuwasalimia hivyo, ni kwamba tuwape habari, tuzungumze nao wale waliokuwa makaburini, tuzungumze nao baada ya kuwasalimia. Mazungumzo, miongoni mwa mazungumzo aliyotusomesha ni kwamba wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika sisi pamoja nanyi tutakuwa ni wenye kukutana. Kwamba waambie wale kwamba mtaungana nao, mtakutana nao siku moja. Kisha uwawekee mkazo wa hilo, waambie antum lana faratun wa nahnu lakum tab'un, nyinyi kwetu sisi ni watangulizi. Kalimatul farat, hili neno alfarat maana yake ni yule mwenye kutangulia kuchota maji. Ikiwa watu wamekwenda kisimani, basi yule anayetangulia kuchota yale maji, basi yeye ndiye anaitwa farat. Kwa dua hii haswa yawahusu waumini. Chukua maji ni zile neema anazopata mtu akiwa kaburini. Ndio maana likatumika neno farat kuonyesha kwamba hawa unaosema nao mpaka mkasikilizana nao hawamo kwenye kibano cha adhabu. Antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watangulizi tu, mmetangulia. Wa nahnu lakum tab'un, na sisi kwenu nyinyi ni wenye kufuatia. Maneno haya tayari yanatusomesha moja, maiti anasikia. Kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad, maiti anasikia. Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake cha Ar-Ruhu anasema isingelikuwa maiti anasikia, kusingekuwa na haja ya kumsalimia. Ingekuwa ni kupoteza muda tu, wamsalimiaje mtu ambaye hasikii? Na ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yamurru biqabri rajulin kana ya'rifuhu fasallama alayhi illa arafahu wa radda alayhi salama. Hakuna Muislamu atakipitia kaburi la ndugu yake akamsalimia, ila yule aliyekuwa kaburini atamjua huyo na atamrejeshea salamu. Bali tuambiwa katika mambo ambayo maiti, mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, anafarijika nayo zaidi, mojawapo katika hayo ni kuswalia jeneza lake watu wengi. Lakini la pili ni kumtembelea kaburini, haswa akitembelewa na wale watu ambao wanaomfahamu. Amru ibn al-Asi alipokufa, wakati yuko katika sakarati al-mauti, aliwahusia ndugu zake na wanaye kwamba mimi nyinyi nitakapozikwa tu msiondoke, bali mlizunguruke kaburi langu, mkae tu kwenye kaburi langu, mimi naliwazika nikiwaona. Hii nayo pia yatueleza kwamba maiti wako hai zaidi kuliko sisi. Waliokuwemo katika maisha kaburini wanajua kuliko sisi. Hivyo ndivyo Anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile hadithi ya Anas bin Malik, inna ikhwanakum wa ashairakum min almaut, asema inna a'malakum tu'radu ala ikhwanikum wa ashairikum min almauta fa in kana khairan istabsharu wa in kana ghaira dhalika qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma la tumithum hatta tuwaffiqahum lima waffaqtana. Kwamba hii ni ibara aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati nzuri kaisikia khadimu wa Mtume ambaye kamhudumu Mtume kwa muda wa miaka 10. Manake ni mtoto wa nyumbani ndo kasikia maneno haya kwa Mtume akisema, hakika matendo yenu yote mnayoyafanya, hakika matendo yenu mnayoyafanya nyie kama haya huonyeshwa kwa ndugu zenu na jamaa zenu waliokufa. Yakiwa ni matendo ya kheri, wanafurahika sana. Kwa moja, al-istibsharu, njia ya kumfurahisha aliyekufa ni kufanya haya. Ndio namna ya kumkirimu ndugu yako, kumkirimu mwenzako, kumkirimu mzee wako, kumtenda wema mzee wako, kuyafanya haya kuombea Mungu. Ikiwa ni kheri wanafurahika sana, ikiwa ni kinyume na hivyo wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini hawaachi bure, wanaomba Mungu. Ni kuonyesha kwamba kaburi ni njia tu, isipokuwa tunakwenda kwa kupitia kaburi alamul barzakh, ulimwengu mwingine. Kama tulivyopita kwa kupitia tumbo la mama tukaja katika ulimwengu huu, tukakutana na watu wa umri tofauti na ambao tulikuwa hatujuani kabisa. Wazikwa peke yako na ulizaliwa peke yako. Ulipozaliwa peke yako ukawakuta ambao ni wengi na mpaka wamekuzidi umri. Basi hivyo hivyo ukifa unakwenda kukutana na ambao hujawahi hata kuwaona katika maisha yako. Ndio Sufyanu Ath-Thauri alipokufa akawatokea wanafunzi wake, soma Ar-Ruh. Sema umepatia wapi? Ni Ar-Ruh. Alipowatokea wanafunzi wake akamwambia, mbona wewe ulishakufa? Sasa nimeshakufa. Lakini hali yako vipi? Anaulizwa. Sema wallahi mimi niko pamoja na shuhada na siddiqin, al-anbiya washuhada wasiddiqin, niko pamoja na hao. Hajawahi kuishi nao, lakini yuko pamoja nao. Ndio pale alipokuwa na kufa Abdullah ibn Abbas, watu wanahangaika kumzika pale, walisikia sauti ikisema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi, fadkhuli fi ibadi. Hiyo fi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kaitafsiri kwa maana ya musahaba, kwamba ingia uwe pamoja na waja wangu waliokuwa wema. Kwa hiyo kuna kukutana, kuna kujuana, kuna kufahamiana. Achilia mbali hilo nimalize, ni kwamba waliokufa kuna uwezekano wa kukutana na waliokuwa hai. Sayyid bin al-Musayyab, wanaosoma tarikhi za waja wema wanamjua ni ahadu min kibari tabi'in, mmoja katika tabi'in wakubwa ni huyu Said bin al-Musayyab. Mpaka Imamu Shafi'i rahmatullah alayh hasa, pamoja na kwamba ni tabi'in, lakini hadithi inayotokana naye ambayo hadithi hiyo ni maqtu'u, lakini hadithi yake aliyoipokea yeye yawezekana ikawa ni hadithi ambayo ni sahihi itakayotokana Said ibn Musayyab namna alivyoishi, hadithi yake ni sahihi. Hajawahi kukosa udhu huyu kwa muda wa miaka 40 ya umri wake. Yeye anatembea na udhu muda wa miaka 40 katika umri wake. Anahadithia kisa cha Salman al-Farisi na Abdullah ibn Salam.
Huyu ni Mfursi, huyu ni Myahudi. Abdullah bin Salam anahadithia kisa chao kwamba hawa walikuwa marafiki wawili ambao walishibana sana, mpaka ikafikia wakaambiana kwamba bwana, ukifa ikiwa wewe utatangulia mbele ya haki, mmoja anamwambia mwenzake, basi tafadhali unijie, pamoja na kwamba umekufa, njoo kwangu niambie uliokutana nayo mbele ya Mola wako. Ni ule urafiki namna walivyoshibana mpaka akataka kujua ni nini habari ya yeye baada ya rafiki yake kufa, kakutana hali gani. Lakini mpaka anamwambia hivyo, anajua kwamba hawezi kumjia ambaye yuko kwenye adhabu. Alijua tu atakuwa mjia mwema tu wa Mungu. Sema akafikiwa na mwenzake, akamuuliza hali yako huko vipi? Akasema, bwana, mimi nimesalimika kwa sababu ya tawakkul. Tawakkal wa abshir, mtegemee Mungu sana, alafu na ufurahike ukishamtegemea Mungu. Falam ara shay'a mithla tawakkuli, sijawahi kuona kitu ambacho chamsalimisha mtu na adhabu ya kaburini kama kumtegemea Mungu. Lakini wakati anamwambia kwamba tukutane baada ya wewe kufa, hakikisha unakutana na mimi. Hivyo waliokufa wanaweza kukutana na waliokuwa hai? Asema yeye wanakutana. Akampa jawabu akimwambia, arwahul mu'minin, roho za waumini ziko huru, zaenda mahala popote zinapotaka. Kwa mtu aliyekufa, mfano wa rafiki yangu huyu Sheikh Umar Al-Had, ni kwamba kwa namna tulivyomfahamu ni kwamba bila shaka na yeye yuko katika hawa arwahul mu'minun, kwamba hizo roho za waumini ziko huru, tadhhabu haithu shaat, zenda mahala popote zinapotaka. Nini muhimu sasa sisi tuliokuwa hai? Iliyokuwa muhimu ni kwamba kufa kuna mawili tu, imma raudhatan, imma uwe fi raudhatin min riyadhil janna au khufratin min khufari niran, uwe katika neema au uwe katika adhabu. Ukishakuwa katika adhabu, wewe uko mahabusu, hakuna namna ya kukutana na yoyote. Hukutani na aliyekufa mwenzako, wala hutojua habari za aliyekufa mwenzako, wala hukutani na aliyekuwa hai kwa namna yoyote, kwa sababu arwahul kuffari mahbusa, roho za waliokuwa makafiri zimefungiwa mahala, zimo katika adhabu, ziko katika taabu, katika misukosuko, hazina nafasi. Mtu kafiri hana nafasi ya kutaka kujua nini kinachoendelea katika dunia, lakini mu'min hana lolote isipokuwa ni starehe tu akiwa akhera. Basi muhimu ni kwamba kila mmoja anajijua hapa, baina mi kuanzia mi mwenyewe, kila mmoja anajua matendo yake aliyoyafanya. Kwa kujua matendo yako uliyoyafanya mja, unajua kwamba we ni mtu wa adhabu au ni mtu wa neema. Kila mmoja anajijua. Yani usiseme fulani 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 fulani. Yani tuacheni sisi mtindo wa kunyosheana vidole. Jinyoshe mwenyewe, kwa sababu hakuna anayejijua kama yeye mwenyewe. Kwa yule anafanya maasi, anafanya vibaya, anafanya vibaya, wajisumbua bure. Wewe je? Tukianza kujitazama wenyewe tutabadilika, tutaingia kwenye hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Basi nashukuru kwa kunisikiliza, kwa sababu ukarimu wa msemaji ni kusikilizwa, na nyinyi nimeona mko tentative sana katika kusikiliza, attentive katika kusikiliza. Na washukuru kwa ukarimu huo. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.